Falsafa ya Baba wa Taifa alisema ili tuendelee tunahitaji yale mambo manne, lakini nikawekea wasiwasi kwenye jambo moja, nalo ni uongozi bora. Kwani nyenzo nyingine tatu, watu, ardhi, siasa safi, haziwezi kufanya kazi na kutoa matokeo kama hakuna uongozi bora. Kwa hiyo kama mnavyofahamu, yapo mataifa ambayo yana watu wachache na ardhi yao ni ndogo, lakini kwa sababu ya uongozi bora mataifa yameendelea sana, uchumi umekua sana, GDP ni kubwa sana, furaha ndani ya nchi ni nzuri sana. Kwa hiyo uongozi bora ndio nyenzo muhimu itakayofanya yale mengine matatu yaende vizuri. Sasa ninaamini endapo si viongozi katika nafasi zetu mbalimbali tutaweza kubadilisha mitazamo yetu na kuacha mazoea, tutaweza pia kuleta mageuzi makubwa kwenye taifa letu, tena katika nyanja zote. Mitazamo yetu ikibadilika, ni dhahiri kwamba migongano na mapambano katika maeneo ya kazi havitakuwepo. Ubadhirifu utaisha, heshima na uadilifu vitatamalaki, na kwa ujumla utendaji wa kazi utaimarika. Lakini mmezungumza pia usimamizi na uendelezaji wa rasilimali watu kwa kuzingatia akili hisia. Na hapa nilijuta kwa nini sikuwepo, kwa sababu ni somo ambalo nilitaka nami nisikie na nijifunze matumizi ya akili hisia. Lakini wakati naingia nimemkuta Comrade Kinana anazungumza uhusiano wetu serikali na chama kilichoweka serikali hii. Sasa niwasihi kwamba baada ya mafunzo haya na kama mlivyoazimia wenyewe, twende tukaache migongano, twende tukaache kusengenyana, twende tukaaminiane, tuache kuhujumiana, tuache uvivu, tuache uzembe, ili twende tukafanye kazi za watu. Kubwa zaidi, tukaache dharau pia. Tunaowahudumia ni wananchi wenye nchi hii, kwa hiyo hawafai kudharauliwa, wala tusidharauliane sisi wenyewe kwa wenyewe. Twendeni tukafanye kazi kwa misingi ile ambayo tumekumbushwa hapa. Kosa kubwa tunalolifanya ndani ya serikali ni kudhani kwamba mawasiliano yamefanyika. Hatuhakikishi, na tunasahau mambo mawili: taarifa na mawasiliano. Taarifa ni pale unapolisema jambo popote pale, kama nikisimama hapa kwenye TV, kwenye radio, kwenye mikutano mingine, unatoa taarifa, lakini haina maana taarifa ile itafika kule ulivyokusudia, jinsi ulivyoikusudia. Sasa ili ifike, lazima tuwe na mawasiliano, na mawasiliano ni kupita zile channel, zile njia za kiserikali, zile ngazi zilizowekwa mpaka afike yule ambaye amekusudiwa. Kwa hiyo kuna taarifa, kutoa taarifa na mawasiliano. Twendeni tukafanye mawasiliano, tusitoe taarifa. Na ili uhakikishe kwamba jambo lako limefika, hakikisha, usidhani kwamba limefika, hakikisha. Hatuna budi kujiamini, kuamini uwezo wetu tulionao wa kufanya yale tulioaminiwa kwayo. Na unapojiamini, hakikisha utafanikiwa, utafanikiwa. Na usipojiamini ni kwamba unajiwekea limitation, vikwazo mwenyewe kwa kutokujiamini tu. Lakini ukijiamini utafanya na utafanikiwa. Utapata mbinu za kupita, wapi upate rasilimali, wapi upate nini, wapi upate watendakazi, na utafanikiwa. Naomba sana, nendeni kafanyeni kazi kwa kujiamini. Na mnapojiamini, mnapofanya maamuzi, sema haya ni maamuzi yangu na nimeamua haya kutokana na 1 2 3, kutokana na sheria inasema 1 2 3, sababu 1 2 3, hali ya uchumi iko hivi na hivi na hivi, nimefanya maamuzi haya. Tusielekee kule mbona umeamua hivi, ama elekezo kutoka juu. Utakuwa hujiamini. Naomba sana tukajiamini, fanya Maamuzi kwa kujiamini na uwe tayari kusimama kutetea maamuzi yako. Uwe tayari kutetea maamuzi yako. Mara nyingi katika baraza letu la mawaziri tukifika eneo hili tunahimizana manpower planning, manpower planning, lakini hatujawa serious na hilo jambo. Kwa hiyo niombe sana kila eneo liende likajipange vizuri kwa watendakazi. Na unapojipanga, tafuta watu ambao wana nia ya kufanya mambo yafanikiwe. Usichukue watu ambao anakuja kuendeleza ile routine ambayo imezoeleka ndani hapo pahali. Leta watu wenye mawazo mapya. Leta mtu ambaye atakusaidia kufikiri mambo mapya ya kuendeleza taasisi yako. Kwa hiyo msiweke watu ambao mimi nimehamishiwa hapa, sawa, kazi ziendelee, kwa hiyo tunakwenda hivyo hivyo zinavyoendelea. Hapana, kuwe na mambo mapya yanatokea. Juzi nilizungumza swala la innovation. Kwa hiyo hapa kwenye watendakazi ndipo ambapo innovation itapatikana. Tusiwe watumwa wa sheria tulizozitunga wenyewe. Kuna mambo tunakwenda nayo yakifika pahala nasema, mheshimiwa, sheria imegoma kabisa, haitaki kabisa. Tumefika hapa sheria imekataa kabisa. Sheria haiwezi kukataa. Unayekataa ni wewe. Na ni zile limitation ambazo nimesema tunajiwekea. Kama sheria imekataa, fikiri. Ili sheria ikubali mradi huo ufanyike, tufanyeje? Ibadilishwe vipi? Nenda muone AG. Na mradi huu sheria ikifika hapa inanigomea, lakini nadhani tukipita hivi na hivi sheria itatoa fursa. Irekebishwe, itoe fursa, kazi iendelee. Lakini kama sheria imekataa na sisi tunafunga mikono, hatutafika pahali.